PA wa Ogaobinna ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu kama Omosh ameweza tu ku make things clear ambazo pia zilikuwa zimefanya kwamba Ogaobinna na Dem wa Facebook wakaweza ku take break kidogo kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika mitandao za kijamii, akisema tu ya kwamba tayari Ogaobinna aliweza tu kuweza kumpigia Dem wa Facebook na ingefaa tu hapo jana aweze kuwa katika show, lakini hakuweza ku make it kwa sababu aliweza ku miss flight, akisema tu ya kwamba kitu ambacho pia kiliweza kuleta shida kidogo ni contract fulani hivi ambao pia hawakuweza kukubaliana kabisa na Dem wa Facebook, na mwisho wa siku tu wakaweza kudisagree, kitu ambacho pia sasa hivi tu wamesema kwamba wamesha solve na wako tu sawa kabisa na wanangoja tu kwamba Dem wa Facebook waweze kupumzika tu kidogo ili waweze kuendelea na kazi zao kama kawaida, kwa sababu mafans wako walikuwa wanajiuliza kipi ambacho pia kiliweza kufanyika, na tu tayari Omosh ameweza kuweka things clear kwa sababu Mama Kanti ambaye pia anafanya kazi nao kwa karibu zaidi alikuwa tu ameweza kumake allegation tofauti kabisa na ambazo pia ameweza kutoa PA wa Ogaobinna. Nakumbuke tu yeye aliweza kusema kwamba ni mafans walifanya show Ogaobinna ikaweza kusimama, kitu ambacho pia watu wengi tu waliweza kushangazwa nacho kabisa, lakini inaonekana PA wa Ogaobinna ameweza clear the air akisema tu ni contract fulani hivi ambao pia hawakuweza kuelewana kabisa, lakini tayari tu waliweza kusolve hizo issue nzima ambazo pia walikuwa nazo, na sasa hivi tu wako fresh, na watu tu wangoje going forward watakuwa wanafanya weekly show ambao pia kumbuke tu hapo awali Ogaobinna alikuwa ameweza kuweka clear akisema kwamba hayuko sure kama itaweza kurudi ama itarudi, lakini tu ameweza kuweka clear kwamba Dem wa Facebook hakuwa na makosa yoyote kwa hizo issue ambazo pia zilikuwa zinaendelea tu pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu baadhi tu ya mabloggers wamefanya interview mbalimbali, kitu ambacho pia alisema kwamba kimeweza tu kuweza kumshangaza Dem wa Facebook, kitu ambacho pia aliweza tu kuweza force ku react kwa sababu tu ni interviews ambazo pia zilikuwa zinafanya tu kuhusiana na relationship yake na Ogaobinna ambayo pia inasemekana tu ya kwamba iliweza kumaffect kidogo, lakini sasa hivi yuko fresh kabisa na watakuwa wanapiga kazi kama kawaida, na watu wengi tu wanasubiri kuweza kuangalia comeback ya kwao itakuwa kuwaje, kwa sababu ni show ambao pia watu wengi zaidi wameweza kusubiria tu baada tu ya wiki 2 ya speculation ambazo pia zimekuwa zikiendelea pale katika social media kuhusiana tu na relationship ya Ogaobinna pamoja na Dem wa Facebook ambaye pia watu wengi tu wanawasupport wakiwa wawili pamoja. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni na make sure.
Now,
Alafu huyu ni
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.